Jambo msikilizaji, na karibu kwa Yaliyotendeka. Leo nimekuandalia makala maalum kuhusu uchaguzi mkuu wa nchi ya Kenya. Studio ni Mwananchi wa Kenya, nikisema karibu usikie namna zilizala na patashika za uchaguzi zilivyoipeleka mbio nchi hii ya Kenya, lakini wananchi wa Kenya wakaamua kuwa watulivu mithili ya kivuli ama maji yaliyo katika mtungi ama barafu iliyoachwa ndani ya jokofu zaidi ya miaka na mikaka.
Umoja ni fahari yetu, undugu ndio nguvu. Chuki na ukabila hatutaki hata kamwe. Lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Naishi natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo.
Unapozungumzia mzalendo, basi unazungumzia Mkenya anaipenda Kenya yake, aliyepiga kura kwa ajili ya Kenya na sio kwa ajili ya kiongozi fulani ili akaongoze mtu fulani na fulani ama tabaka fulani na fulani. Nilichofanya ni wape kongole na sifa kedekede ni baada ya uchaguzi, badala wananchi kwenda kuandamana, wananchi walipanga foleni moja ndefu, foleni ya kununua unga, unga uliosumbua mwananchi wa Kenya kwa muda mrefu bila kupata suluhu. Ningependa kurai na kuomba wananchi wa Kenya, badala ya kuzua rabsha, tusimame tisti na kidete na kukubali kwamba sisi ndio tunaumia na sisi ndio tunapitia shida, shida ambayo tunaweza kuiepuka kama tutatulia tuli na kuachia viongozi hawa uongozi kama tulivyowachagua. Mwananchi wa Kenya, ningependa ufahamu kuwa katika kinyang'anyiro hiki waliobaki kuwa maraisi ama atakayechaguliwa kuwa raisi, basi jukumu hilo tungependa kuiachia tume ya IEBC ambayo watatupatia na kututangazia rais wetu wa Kenya. Kinachonifurahisha zaidi, neno rais linaanza kwa herufi R na kiongozi mmoja anaanza kwa herufi R na kiongozi mwingine pia anaanza kwa herufi R. Kwa hiyo Wakenya, rais ni herufi R na tushikilie katika herufi R kuwa R ndiyo rais wetu. Na sasa Wakenya, ningependa kuwarai tubaki watulivu. Waswahili husema kimya kingi kina mshindo, na mshindo wetu ningependa uwashtue majirani kwa kuona ni jinsi gani Wakenya hawajavurugana, hawajapigana, hawajaleta rabsha kwa minajili ya siasa ama njia yoyote. Basi wananchi wa Kenya, studio nimekuwa Mkenya nikiaga kwa kusema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Umoja ni fahari yetu, undugu ndio nguvu. Chuki na ukabila hatutaki hata kamwe. Lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Naishi natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu,